Siku moja baada ya mbunge wa jimbo la Ubungo kuitaka halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kukaa katika mazungumzo na wafanyabiashara wa soko la Mahakama ya Ndizi, halmashauri hiyo imefanya mazungumzo na wafanyabiashara hao huku wakiendelea na ujenzi wa vibanda vyao. Mwanahabari wetu Hemed Kivuyo anaripoti zaidi.
Huku wakiwa wamepata hasara ya zaidi ya shilingi milioni 10 kwa madai ya kuvunjiwa vibanda vyao usiku. Wafanyabiashara hao wamesema pamoja na halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kukiri kufanya makosa kwa kuvunja baadhi ya vibanda ambavyo havikustahili kuvunjwa, wanahitaji kufanyiwa tathmini ya haraka na kulipwa fidia huku wakisubiri kuwekewa mipaka.
Kwa hiyo wao wamekiri moja kwa moja manispaa imefanya makosa. Umenielewa eh? Kwa hiyo wamedai sisi tutarejea katika maeneo yetu. Kwa hiyo leo wanakuja kuja kupima mita zao walizokuwa wanazihitaji. Kwa hiyo ni eneo ambalo linatakiwa sio mpaka huko. Kwa hiyo wale waliovunja ni mkurugenzi kaidhinisha watu ambao ni wahuni wamekuja kuvunja. Kwa hiyo wale wahuni maana wametuibia kwanza sisi mali zetu. Kwa hiyo na vile vile wamekiri, wamedai kwa watatukilia sisi mali zetu ambazo zimepotea.
Kinachofuata hapa tumerudishwa, tumeambiwa tumwage biashara chini, tusijenge mabanda. Sasa bahati mbaya, bahati nzuri, na hali zetu tulizonazo kwa gharama tulizopoteza, hapa tulipo tunaona maisha bado ni magumu sana kwetu. Yaani bado tumekandamizwa kutokana hata hivi tumekaa hapa hatujui hatima yetu. Siku ya 4 leo tumekaa hapa, ni kila mtu ana mjadala tofauti kutokana na maana hatujui tutaishi vipi na hatujui majukumu atakayotolewa kama tutakuwa na uamuzi gani kwa ajili mpaka sasa hivi bado tuna madeni kwenye mikopo, bado tumekopa.
Biashara katika soko maarufu la Mahakama ya Ndizi jijini Dar es Salaam ndivyo inavyoendelea hapa na ujenzi ukiendelea kwa kasi. Kutoka Dar es Salaam ni Hemed Kivuyo wa ITV.
Wanafunzi wa shule ya msingi Magwalisi katika wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya wameendelea kukabiliwa na mazingira magumu kwa muda mrefu, ambapo darasa la 7 na la 4 wanachanganywa chumba kimoja baada ya shule hiyo kuwekwa kando katika ujenzi wa madarasa. Mwandishi wetu Festus Kagunamo ana taarifa zaidi.
Licha ya wanafunzi hao kuchanganywa katika chumba kimoja, wengine wanakosa kabisa fursa hiyo na kulazimika kusoma chini ya mti. Wanafunzi na walimu wa shule hiyo wanaeleza mazingira hayo kukwamisha upatikanaji wa elimu bora, ambapo shule hiyo ilishika nafasi ya 76 kiwilaya na kufaulisha watoto 7 tu kati ya watoto 35 waliokuwa wamefanya mtihani wa darasa la 7 mwaka 2010.
Tunapofundishwa si huku na hao wako huku, na mwalimu mmoja anaingia, mwalimu mmoja anafundisha upande kama darasa saba, akitoka tena anaingia mwalimu anafundisha darasa la nne. Tunaona kama sio vizuri. Naomba serikali tuongezee majengo mengine.
Wanafunzi wanasoma ile tu tunasema 2 in 1, darasa la 4 na la 7 wanakaa chumba kimoja. Kwa hiyo utakuta kwamba unavyotaka kufundisha labda darasa la 7 kwa mfano kama somo kama sayansi, unajua pale kuna vitu vya kiutu uzima kidogo. Sasa darasa la 4 wale pale wenzao watoto wadogo wanakuwa wanasikiliza. Nyingine wanakotoka ni mbali, kwa hiyo wanafunzi kufika hapa waambie waje saa 4, wengine hawawezi kufika saa 4 kutokana na wazazi wao pia wanawahitaji nyumbani. Akifika saa 2 pale nyumbani, mzazi anaweza kumwambia aende kuchunga au aende shambani.
Chama cha walimu wilaya na mkoa kimesema mazingira hayo hayawezeshi walimu kutimiza wajibu wao, hasa kitendo cha walimu wanne wa kike na wa kiume kuishi katika nyumba moja kutokana na shule hiyo kupewa kisogo katika ujenzi wa nyumba za walimu.
Kama elimu inashuka, hatuoni sababu ya mwalimu kuendelea kulaumiwa. Ni vyema serikali ikajipanga, ikajenga madarasa ya kutosha. Sio hilo tu, kitendo cha walimu kuchangia nyumba moja, walimu wanne wa kike na wa kiume wanakaa nyumba moja, sio swala ambalo chama cha walimu kinaweza kalivumilia.
Na walimu nao ni kama watumishi wengine, wanapokuwa wanahitaji maisha bora zaidi, ndipo watu wanaingiza hoja ya kwamba walimu ulikuwa zamani wito, lakini sasa hivi naona watu kama ni kazi. Lakini mimi nasema bado walimu ni wito, kwa sababu kiukweli, ndugu mwandishi, mazingira kama haya sidhani kama kuna mtumishi mwingine yeyote ambaye angeweza kustahimili kuishi.
Afisa elimu wilaya ya Mbarali Bwana Wilson Mabuba amezungumza kwa njia ya simu kwamba wanafahamu tatizo hilo na wanafanyia kazi. Hata hivyo, wilaya hiyo ilishika nafasi ya mwisho kimkoa matokeo ya mtihani wa darasa la 7 mwaka uliopita.
Kutoka wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya, Festus Kagonamo, ITV.
Ikiwa ni siku chache tangu mahakama ya hakimu mkazi Kinondoni kutoa hukumu ya kifungo cha miaka 30 kwa watu waliohusika katika tukio la wizi lililofanyika katika taasisi ya elimu, taasisi hiyo imetoa tamko rasmi kuwa hasara iliyotokana na tukio hilo ni zaidi ya shilingi milioni 700. Akizungumza na waandishi wa habari, mkurugenzi mkuu wa taasisi hiyo Dr. Paul Mushi amesema.
Kwa hiyo nia kubwa ni kusema kwamba kesi ilikuwa ni kesi ya jinai, kesi imekamilika na mtuhumiwa alihukumiwa miaka 30 jela.
Baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamekuwa na maoni tofauti walipokuwa wakijibu swali letu la kipima joto lililokuwa linauliza msongamano wa meli za mizigo bandari ya Dar es Salaam, je, ni uzembe wa mamlaka?
Ndiyo, msongamano wa meli bandarini ni uzembe wa mamlaka husika. Sababu ya kwanza ni kwamba mamlaka husika inashindwa kuweza kutenga sehemu maalum kwa ajili ya kupaki mizigo. Alafu vile vile mamlaka husika yenyewe inakuwa inasumbua watu, inakuwa inazungusha watu, kunakuwa na mzunguko wa kuchukua mizigo.
Kwamba watu wengine washindwe kuchukua mizigo yao kutokana na ufinyu wa ile bandari. Ukijaribu kuangalia ile bandari kwamba wakati mwingine imekuwa ni finyu kiasi kwamba meli nyingine zinakaa, yani zinakaa kwa muda mrefu. Mizigo ile watu wanashindwa kuchukua kwa sababu ile bandari yenyewe imekuwa ni ndogo.
Hapana, si uzembe, kutokana na hali yetu, yani kutokana bandari ni ndogo, inatakiwa upanuzi. Sio kwamba ni mamlaka ya bandari, labda uzembe wa bandari au uongozi wa bandari. Hapana, bandari ni ndogo, inatakiwa upanuzi.
Ni maoni ya baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam waliokuwa wakijibu swali letu la kipima joto lililokuwa linahoji msongamano wa meli bandari ya Dar es Salaam, je, ni uzembe wa mamlaka husika? Mimi naitwa Hemed Kivuyo na kurejesha kwa wenzetu walioko studio, wao wana matokeo zaidi ya haya.
Asante Hemed Kivuyo. Hapa studio, asilimia 73 ya waliopiga kura kujibu swali letu la kipima joto lililohoji msongamano wa meli za mizigo bandari ya Dar es Salaam, je, ni uzembe wa mamlaka? Wamesema ndio. Kwa upande mwingine, asilimia 20 wamesema hawajui, wakati asilimia 7 wamesema hapana. Mwisho wa habari za kitaifa. Baada ya matangazo, tuwaleteeni habari za Afrika Mashariki.